Inaenda kama tulivyopanga.
Haya, ngoja mimi niende.
Karibu sana.
Asante. Haya.
Karibu shoga yangu.
Asante.
Karibu. Asante. Kaa hapo upate kiti. Karibu mama. Ndio kwa. Niambie shoga yangu.
Safi tu shoga yangu.
Mbona umepoa?
Hamna, sijapoa.
Nini kumbe mbona umezubazuba?
Namwangalia yule mama pale yule.
Kafanya nini?
Namjua.
Niambie.
Safi.
Unaona? Mbona unacheka? Shida nini?
Hamna, nafurahi tu.
Mbona leo una vibe kunizidi?
Hey.
Nasema unang'aa sasa hivi mdogo wangu.
Sasa kwa nini sing'ai?
Yaani unataka kunizidi mimi nilokufundisha?
Yaani kuambia shoga yangu. Yaani sasa hivi najiona wajuu mie. Yaani tangu ulipo ule mfumo. Hey, yaani sasa hivi najiona wajuu.
Wajua nini?
Yaani maisha naona kama vile nimeyamaliza.
Au sio? Unaona? Si nilikuwa nakwambia kipindi kile afu najua nini? Sina nini nini. Sasa hivi unataka kuniambia nini? Ona kwanza mwenyewe umenawili, umependeza.
Oh, yaani sasa yaani
Yule mwanamume wako si ndio liboya alikuwa anakuchosha tu hadi hela losheni inakuchosha. Si nilikwambia? Sasa hivi utaniambia utanilipa nini? Una malipo gani na yaani kwanza zamani na sasa hivi ni tofauti. Hawakushangai watu, hawakusifia, hawakwambii. Kaka yako vipi nyumbani?
kaka yangu. Mimi kaka yangu tena wa nini?
Hajakuuliza uliza nini maana sasa hivi ulivyo nawili mama yangu. We! Na hiyo black color umependeza karangi kako.
Sasa mimi kaka yangu wa nini? Mkaka yangu mwenyewe hazipandi.
Hakuambii chochote, hajakuzingua. Hajawahi kushika. Wewe siku hizi hazipendi na kakako. Hajashtuka chochote.
Ashtuke nini?
Sasa hivi unamkausha tu unampa nini? Na hela yangu unahudumia kila kitu nyumbani nini msosi fresh.
Sasa je? Hey. Mimi nihudumie mimi, nihudumie kaka yangu, nihudumie familia.
Kwa hiyo kumpa hela.
Wewe kila mtu ana maisha yake babu upo.
Ndoto hata baili. Mimi una baili. Kakako haja kukuuliza chochote, niambie.
Sio bali. Aniuliza nini?
Haja kusanuka ni kukwambia.
Nishamwambia kunifuatilia fuatilia.
Haja kukuuliza chochote.
Hamna.
Kwa hiyo kakako ameridhika nini unapokuwa unapendeza?
Hamna. Hayamuhusu.
Haya muhusu. Haya mdogo wangu jisimamie hivyo hivyo. Pati yani na bado yani mambo ndio yanazidi kuchemka. Wewe tulia hivyo hivyo.
Ngoja kwanza hata nipige miayo.
Nakwambia hela tu.
Kwa maana hela kwangu ni kawaida.
Una hela. Unakuona mamangu siku hizi umenunua na tambo jamani.
Yani tena. Kwanza hiki ni uchafu.
Chafu. Unataka ununue nini?
Ninacho cha milioni, yani nina simu kabisa ya milioni 5. Hii ni uchafu. Hii nimepewa tu yani ya kupiga picha hii.
Oi. Mungu. Ulipewa na danga lako. Ndio hivyo sasa ndugu yangu. Wewe jitahidi. Yaani wewe tu kaa, yani kaa karibu na mimi. Umeelewa mama? Acha kukaga na mambo ya kishamba, yani mambo ya kishamba hapa mjini changamka.
Poa. Poa blaza.
Poa.
Kwa mimi mwanangu, yani mwanangu mimi tikisa yangu mwanangu haieleweki kabisa.
Sikia mdogo wangu nikwambie. Haya maisha ya kukaa unavuta sigara kila siku utaendelea mpaka lini na utaacha lini? Kila siku mimi nakwambia dogo, utaacha lini mdogo wangu? Kila siku uko hivi hivi tu. Swala ya kuwindawindana tu hapa hivi na watu. Utaacha lini ndugu yangu?
Poa bro. Kama umekosa mwanangu cha kunishauri mwanangu, bora acha. Ah, mwanangu ndo maisha ambayo nimechagua mimi, sawa bro. Kama umekosa mwanangu cha kuniambia, bora kujikatae mwanangu, sawa? Alafu kila mtu mwanangu atabidi ajali maisha yake kama ndo ushauri wako. Nielewe bro, sawa?
Hata kama maisha ni kuchagua, huwezi ukachagua vitu kama hivi mdogo wangu.
Ndio kitu ambacho nimechagua kwenye maisha yangu na naona kilicho bora.
Kuna vitu vingi vya kufanya, kuna kazi nyingi.
Kwa mfano kazi gani mimi ambayo itanifaa mimi?
Sasa hiyo ni kazi, hiyo kazi inakulipa mshahara.
Shule sijaenda, mimi nifanyeje? Kusoma sijasoma, mimi nifanyeje bro?
Ila hapo unapata mshahara.
Napata mshahara kwa kitu ambacho labda nafanya kwamba kikubali kuingiza kinaingiza bro. Sawa bro.
Tunazungumzia swala la sigara, hilo swala la sigara unapata mshahara gani?
Unasikia? Kila mtu ana kitu ambacho anapenda. Mimi na nichapenda hichi. Kwa hiyo uwezo kanikataza kwamba nisivute. Wewe mbona unakunywa soda bro? Shagawahi kuja nikakukataza kwamba usitumie soda?
Soda ni kinywaji jamani.
Hata pia hichi ni kilevi ambacho kinafanya mtu anakuwa na akili nyingine ya ziada ya kufanya kazi bro wangu.
Basi ni sawa, kwa vile wewe ndio umechagua, wewe mwenyewe mazao yatakukuta wewe mwenyewe.
Kaa karibu na mimi. Bado mambo yanazidi kuchemka ndo kwanza. Yaani sasa hapo changamka. Sikiza mara kaka yako, mara mpenzi wako. Ulikuwa unanikera kipindi hicho. Mpenzi, mpenzi, alafu mwenyewe una kanda mbili. Umeshapauka ngoni ile ile. Alafu ananiambia mimi na mpenzi wangu, mpenzi wako unamwomba 20,000 anakupa 600. Kwani bado unamkumbuka huyo?
Sasa shoga yangu mimi kwanza namkumbuka basi. Mimi hata nishamsahau, yani hata sikumbuki. Yani.
Kwani ushakutana naye? Nakwambia shoga yangu siku ukikutana naye atazimia.
Sijui hata yani sijui hata yani kipindi hiko sijui hata alinipulizia dawa.
Itakuwa ni dawa, maana ilikuwa sio poa, ulikuwa unamng'ang'ania.
Mimi hata.
Ulikuwa unanikera, ulikuwa unatamani kukushika kufuata.
Yani.
Msimamo wako ni ule ule, nampenda mpenzi wangu nampenda. Nilikuwa natamani nikunini nichukue kichoko nikidibonde bonde. Sasa hivi si mambo mazuri. Sasa hivi unatembea tu na tachi lako mama tambo. Namkumbuka kwani? Kwani ushakutana naye hata mara moja? Eh, jamani, hey. Ah, hizo simu zenyewe nimekufundisha kutumia mimi. Hebu naomba nisikilize. Hebu baba yako siku hizi bado unajua mno, basi nenda basi.
Shoga yangu kwanza niache mimi hapa na chati na mpenzi wangu.
Ah, mimi sipendi basi. Mimi na ikosi bibi.
Haya tuongee.
Mtoto. Kweli kweli kipofu kwa la mwezi. Wewe ulikuwa unajifanya sijui nini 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 nini. Sasa hivi nakuongesha uko busy na tamu.
Wewe usijichukue chukue basi.
Najichukua mimi si ndio nimekufundisha.
Wewe acha niongee na mpenzi wangu.
Inajua ni mpenzi wako mimi si ndio nimekufundisha.
Koma mama koma.
Basi basi shoga yangu na.
Tuliza komwe.
Basi naomba
We.
Haya bana.
Sasa shoga yangu, mimi ngoja niondoke sawa?
Au hauna.
Naenda hapo mpenzi wangu ameniita, anaenda kunitoa out. Haya mimi.
Sasa dogo, kama umeamua kufanya hayo maisha na umeyapenda na umelizia, wewe endelea. Ushauri ni bure, sina gharama ya kulipa. Wewe mwenyewe kwa vile umeshachagua, sina namna, ila ukija kuharibikiwa, mimi simo, tajua mwenyewe.
Wa bro, nikwambie kitu kimoja brother wangu, sawa? Kwa hiyo kwanza cha kunishauri bora niache. Unaona? Na mimi nikikumbuka, sawa? Tangia mimi wazazi wangu waniache, nafanya hii kazi. Sawa? Naona kama vile inaniingizia kipato. Wewe kama ukiona kama vile nakosea ni kwako, ila mimi naona iko fresh. Na katika maisha yangu ndio hichi mali kitu gani kitu mali nimechagua, sawa?
Unajua siku nyingi sana. Tuseme sasa hivi kama wiki sasa. Sijakuona mpenzi. Mbona umenuna? Shida nini?
Mister.
Eh? Hautaki nini? Eh?
Sitaki tu.
Hautaki nini? Unaweza ukaniambia kwamba hutaki nini?
Wewe uliniacha.
Sasa nilikwambia kwamba naenda job.
Lakini ulikawia.
Hivi kwa mfano sasa nikikaa tu kwamba nimetulia, unapataje hela ambazo wewe nakupa?
Wewe ulikawia, si uliniambia unarudi ndani ya wiki ngapi?
Ni sawa, ni dharura, ni dharura. Ni dharura mpenzi.
Napenda tu.
Kunywa basi. Wow. Ndio mwanamke ambaye unanitafuta. Sawa. Alafu kuna zawadi nimekuletea.
Zawadi gani?
Ila mbaya sio nzuri. Fumba macho basi nikuonyeshe.
Sitaki unanitania. Unanidanganya.
Haki ya Mungu sasa. Kwani nishawahi kukuletea zawadi nikudanganya?
Kipindi. Ukinidanganya je?
Nakupa milioni 1 nikudanganya.
Ukweli?
Eh.
Akia.
Kama wazazi wangu walishindwa kunikataza, oa. Yaani shwari kama vijana nini hapo? Kama poa.
Na mbona sielewi?
Huyu mwanangu ni mshamba mmoja tu kaja kunikimbia hapa, ananipa maelekezo mabovu hapa.
Sababu Unakujaje maskani kwetu umeshaanza kuleta watu maskani babu?
Mimi mwenyewe simuelewi mwanangu wewe. Kama vipi mwanangu jichekeche mwanangu tuache mwanangu.
Unazingua babu.
Jichekeche mwanangu.
Wewe unazingua.
Supply. Nakupenda mpenzi. Fungua, labda hamna kila kitu. Sasa nini sasa? Fungua. Fungua basi wewe. Fungua.
Imeleta simu.
Nakupenda mpenzi. Sawa. Alafu sipendi tena utumie hii simu. Hii inaitupa. Haitakiwi utumie simu mbaya kama hii. Haifai kabisa mpenzi. Nakupenda sana.
Kupenda pia.
Sio hivyo tu, sijakomea hapo sawa. Maana hiyo ni simu mpya. Natakiwa bando la kutosha. Sawa, natakiwa salio la kutosha. Ngoja nikupe basi na hela ya vocha.
Mungu wangu afu katoa vizuri kamera, kumependeza. Bye.
Hapa hela ya vocha na ya bando.
Oh mwanangu unazingua bana. Oh shamba shamba sio kuleta maskani mwanangu. Ah.
Nazingua mwanangu kiaje? Mimi mwanangu nilikuwa nimeketi zangu hapa napiga vyangu mwanangu, shtukia mtu huyu hapa mwanangu kafika. Mimi nifanyeje? Anaanza kunipa location mara oh mara mwanangu ananipa masuala mengi. Ndio na wewe bahati nzuri huyu hapo umetimba mwanangu. Kwa hiyo hapo mimi nafanya ninakwambia.
Sema nini? Naingia zangu maskani maana nimetoka maeneo tunafahamu tena. Nipige vitu vyangu hapa hivi kwani nikasizi kwanza.
Kwa hiyo wewe leo hauchukui, si ndio hivyo?
Ah, hamna leo. Nipumzika kidogo.
Ushafanya vyako vingi uongo.
Ngoja niondoke.
Okay poa basi mwanangu, wewe tembea mwanangu, mimi nipo hapa nasikilizia kama dakika fulani hivi na nashushia.
Haina shida. Haina shida. Wow.
Okay poa.
Kuta watu wamechili maskani naanza kuzingua. Kuta watu vichwa vimekaa vibaya, wakuharibie waanze kusema waone sio watu wazuri kabisa. Unazingua sana we bro, kutoka tumbo moja isiwe kisi. Takuja nikuchenchie vibaya yani. Mimi sio mtu mzuri kabisa.
Kweli. Yaani nikisikia kabisa yani umenicheat na kuua haki ya Mungu.
Hata usizani hivyo. Mimi sikuchiti. Mimi nakuchiti na nani?
Mimi nakuua.
Wakati mmoja ukiwa umeondoka mimi naboeka.
Unajua unaweza ukahudumia mwanamke unamhudumia, kumbe kuna mwingine nyuma yangu.
Hapana.
Alafu unajikuta unampenda kweli kuzidi hata mimi.
Hapana, mimi nakupenda tu peke yako.
Kweli.
Yes. Yes. Penda mume wangu.
Asante.
Ya samani kantakuwa nakosea, naomba niseme ukweli. Hii dunia bila yeye, mimi nahisi ningefeli. Nishakutana na maumivu ya moyo, mapenzi ya utapeli tapeli, lakini Mungu kanifuta machozi kwa kunipa huyu kama zawadi. Alichoniweza mazoea, ukweli sio siri, nimemzoea. Akiwa mbali nashindwa kuongea, moyo unadunda, mwili unanyong'onyea, kishimo utamu ananikea, na mimi nampea. Tunapeana na sidhani kama tutaachana mimi na yeye, mimi na yeye lo lo lo, mimi na yeye, mimi na yeye lo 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 lo. Usije niacha baridi, nani atanikumbata? Mwenzako peke yangu siwezi, moyo wangu amesha upunyata. Oh, sawa mimi najua na upendo wa dhati, ndo maana nimefunga macho sioni alichoniweza mazoea. Ukweli sio siri, nimemzoea. Akiwa mbali nashindwa kuongea, moyo unadunda, mwili unanyong'onyea, kishimo utamu ananikea, na mimi nampea. Tunapeana na sidhani kama tutaachana mimi na yeye,
Salama tena.
Anifa, unaondoka kweli?
Baby, twende bwana.
Baby, kwani unani?
Achana naye bwana, hao ni wavimba macho tu wa mtaani.
Anifa, mimi mvimba macho kweli? Ah!
Ana baby, foleni barabarani ilikuwa
Yaani nimekushukuru sana basi.
Lakini simefika.
Pate basi.
Ah, baby, mbona haraka hivi?
Hamna na.
Yaani hata tujaongea.
Hapa nilipo na wali.
Na hiyo unaenda wapi? Kitu gani?
Nipatie bwana.
Ah, baby. Haya,
Si uona mpya hivi.
Sio tena kaninunulia.
Wote na kuja mimi.
Niazime macho, niazime macho. Niazime macho.
Ni zangu zote.
Zako.
Acha basi.
Kweli tena?
Acha.
Ni sawa.
Ni zangu zote.
Nikuhesabie.
Mimi nisaidie.
Mimi. Zako zote 100,000.
Maana nakupenda sana. Kweli ni zangu.
Za kwako zote.
Zote za kwangu.
Zote chukua.
Maana
Na nafurahi. Unajua mimi napenda sana kukuta na furaha. Umeona? Mbali kwa niache tu niendelee naye. Hilo boy yani taila. Yaani unajua lijiongezi.
Okay.
Yaani ukiwa na mimi baba utafaidi vingi. Yaani tutakuwa mbali zaidi unapofikiria.
Kweli kabisa.
Kweli tena.
Wewe nishaamini sana.
Kwani haki ya Mungu nakupenda. Unadhani mimi nakutania? Au hutaki kupiga story na mimi?
Hamna, sikutania basi. Sawa.
Ya leo unafurahi. Ai,
Mimi naenda.
Haya poa. Kweli tena. Nenda. Halo. Mai, huwezi amini pesa ulionipa, nimepita hapa kichochoroni, nimeporwa vyote na wauni. Kweli tena Mai, yani nimeenda kuweka gesi wameninyang'anya kila kitu, yani hadi mkoba, hadi kila kitu wameninyang'anya. Walikuwa watatu, wengine hata siwajui hata sura, sijui wapoje, yani sielewi kwanza limetokea wapi, hata sielewi. Hapana, simu nilikuwa nimeweka mfuko wa nyuma hakuiona. Eh. Yaani nilikuwa naenda saluni, baadaye nilikuwa na gesi, nimeenda kuweka sasa jamani, yani wamenipola kila kitu. Yani sielewi. Mimi yani sielewi, mai sielewi kila kitu. Ah, asante mai, 500,000, kila kitu nitafanya. Nakupenda. Aya. Okay, poa.
Wewe vipi?
Na shwari baba.
Mbona unaangaza angaza nyumbani kwetu? Kuna kitu unatafuta?
Ah, kumbe baba ni kweli.
Oe. Uko sawa? Hapa unatafuta nini? Maana naona kama kuna kitu. Sikiliza. Hebu rudi.
Sogea sasa tuongee.
Hamna shida, hamna shida brother.
Sasa hapa muda na kuangalia tu unaenda mara, yaani kama vile kuna kitu unakimendemendea hapa. Na hapa ni nyumbani.
Sorry, sorry brother, sorry hapa Hanifa.
Vipi, kuna kitu umepoteza? Sikiliza sasa. Oya, njoo, njoo. Hebu njoo. Mbona unataka kukimbia? Shida nini? Mimi ndo mhusika wa hapa. Nashangaa nimefika tena unaondoka unataka kukimbia. Wakati ulikuwa unaangaza hapa kama kuna watu. Eh? Shida nini? Uko sawa kweli wewe?
Hamna shida brother, mimi ni mgonjwa.
Wewe ni mgonjwa?
Mimi nimetoka hospitali tu jana. Jana tu nilikuwa hospitali. Nilikuwa na malaria. Sasa samahani.
Sasa kwa hiyo sasa masuala oya. Masuala ya ugonjwa na kuangaza nyumbani kwetu hiyo inaingilianaje sasa?
Haya. Wenda hata nimechanganya.
Kwa hiyo kumbe wewe uko sawa kweli?
Na bado. Yaani nahakikisha kwamba nikufisi kila kitu na bado. Hey, mimi ndo mali yangu.
Toa. Toa, nimeshaona kila kitu mwanangu, toa mwanangu, toa hilo unacho.
Babu, babu, nini babu, shida nini babu?
Yaani toa kila kitu mwanangu unacho mwanangu.
Babu, tena babu, tena babu, baba.
Mwanangu, toa ulicho nacho chote mwanangu.